Ahlan wa sahlan mtazamaji wa VOT Media, hujambo na karibu kuna kupitio la kurasa za magazeti siku ya hii leo Mei 15, 2023. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf ambaye nitakupitisha kunako magazeti ya Kiswahili ya Tanzania katika kurasa za mbele pamoja na zile za nyuma, mahususi kabisa kwa habari za michezo na burudani. Nyuma ya kamera yuko Comic Cliff, na moja kwa moja tuanze na gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi siku ya hii leo linaandika Membe alivyoagwa. Membe ameagwa na ataendelea kuagwa tena leo, lakini vile vile siku ya kesho atasafirishwa kwa ajili ya maziko kule mkoani Lindi katika jimbo la Mtama ambalo alishawahi kutumikia kama mbunge, lakini vile vile ndiko alikozaliwa na ndiko ambako anaenda kuzikwa. Utaisoma habari hiyo vyema kunako gazeti Mwananchi siku ya hii leo. Lemutuz kuagwa leo Karimjee. Lemutuz pia alifariki siku ya jana, tunamwombea alazwe mahali pema peponi, lakini Mwenyezi Mungu amwepushie adhabu ya kabri. Lakini yeye pia alifariki siku ya jana na ataagwa leo pale Karimjee jijini Dar es Salaam kwa ajili ya mazishi. Mwinyi kuwapa ajira UVCCM wanaojitolea. Utaisoma habari hiyo vyema kunako ukurasa wa 6. Mwinyi ametangaza ajira kwa UVCCM wanaojitolea. Lugha ya kufundishia mitihani yagawa wadau. Lugha ya kufundishia mitihani imegawa wadau. Homa ya mapafu yaongoza kusababisha vifo nchini. Homa ya mapafu imeongoza kwa sasa nchini kusababisha vifo. Hivyo basi, kama una kila njia ya kuweza kutatua homa ya mapafu isikupate, ya kuweza kujikinga ama kujiepusha nayo, basi fanya mapema ili tupunguze vifo nchini vinavyosababishwa na homa ya mapafu. Nikiachana na gazeti hilo, nikamate gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii siku hii leo linaandika mazishi ya Membe, Samia nguzo kuu imeondoka. Mazishi ya Membe, Rais Samia anasema nguzo kuu imeondoka. Utaisoma habari hiyo vyema kunako ukurasa wa pili. Zitto, tumepoteza mwanaharakati asiyeogopa. Zitto Kabwe naye amezungumza kama tumepoteza mwanaharakati asiyeogopa. Muhimbili yashtuka ugumba wanaume. Imeripotiwa kwamba kuna wanaume wengi kwa sasa wana tatizo la ugumba, hadi hospitali ya taifa Muhimbili na yenyewe imeshtuka. Swala hili la ugumba linakuwaje hapa nchini, linaongezeka kwa nini? Kitu gani kifanyike ili lisiongezeke? Wataalamu watakaa na kujadili kwa umma. Umi amulika maeneo 14 afya mwaka 2023 2024. Utaisoma habari hiyo vyema kunako ukurasa wa 9, wa 10, wa 11, wa 12 pamoja na wa 13. Habari picha hapa yupo Waziri Ummy Mwalimu. Utaisoma habari hii na kuitazama vyema kunako gazeti Nipashe. Nikiachana na gazeti Nipashe moja kwa moja nikamate gazeti Habari Leo. Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania siku ya hii leo linasema madaktari JKCI watoa tiba za kibingwa Malawi. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 7. Samia asifu uungwana wa Membe. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amesifu uungwana wa Bernard Membe kutoka kule Mtama, lakini amesema aligusa wengi hadi nje, sio ndani tu ya Tanzania, lakini Membe aliwagusa wengi hadi nje ya Tanzania. Mamia wa mwaga jijini Dar es Salaam. Utaisoma habari hiyo vyema kabisa kunako ukurasa wa pili. Wanasaikolojia wataja vikwazo familia imara. Utaisoma habari hiyo vyema kunako ukurasa wa 4. Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Serikali yashauriwa kuita wawekezaji kilimo. Serikali imeshauriwa kuita wawekezaji katika sekta ya kilimo. Utaisoma habari hiyo vyema kunako ukurasa wa 3. Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, imeandikwa hivyo habari hii. Nikiachana na gazeti hilo moja kwa moja nikamate gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Gazeti hili linaandika siku ya hii leo, Samia Membe alikuwa nguzo. Membe alikuwa nguzo, aeleza alivyomfahamu, mchango wake kwa taifa, kimataifa, viongozi wafunguka alivyofanya, lakini vile vile kuzikwa kwao kesho. Utaisoma habari hiyo vyema kunako ukurasa wa 4 gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Barabara za kilomita 126 zafunguliwa. Barabara za kilomita 126 zafunguliwa.
Polepole kuwashtaki ma-RC kwa rais. Polepole kuwashtaki ma-RC kwa rais. Utaisoma habari hiyo vyema kunako gazeti hili. Malori 28 ya Tanzania yazuiliwa nchini Zambia. Malori 28 ya Tanzania yamezuiliwa kule nchini Zambia. Utaisoma habari hiyo vyema kunako ukurasa wa 4 gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Nikiachana na gazeti Majira moja kwa moja nikamate gazeti Uhuru ukweli daima. Gazeti Uhuru ukweli daima siku ya hii leo linaandika Rais Samia ataja sifa za Membe. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amezitaja sifa za Membe. Utaisoma habari hiyo vyema kunako ukurasa wa pili, hivyo kamata nakala yako hivi sasa ili uweze kuisoma habari hiyo kwa undani zaidi. Majaliwa, serikali haitakaa kimya vita ya maadili. Serikali haitakaa kimya katika vita ya maadili. Utaisoma habari hiyo vyema kunako ukurasa wa 3 gazeti Uhuru ukweli daima. Madaktari JKCI watibu wagonjwa wa moyo 724 Malawi. Madaktari JKCI wametibu wagonjwa wa moyo 724 kule nchini Malawi. Utaisoma habari hiyo vyema kunako gazeti Uhuru ukweli daima. Kamata nakala yako sasa ili uweze kuisoma vyema habari hiyo. Nikiachana na gazeti hilo nikamate gazeti Jamvi la Habari. Gazeti Jamvi la Habari siku ya hii leo linaandika huduma bandari ya Dar es Salaam ni kiwango. Huduma bandari ya Dar es Salaam ni kiwango. TPA yasema huduma zote za ushushaji shehena za mizigo na nyinginezo zinatolewa saa 24 kila siku. Yasema pia hakuna urasimu, mfanyabiashara yoyote anayekutana na changamoto atatakiwa kuwasiliana na kituo cha wateja ambacho kipo masaa 24. Utaisoma habari hiyo vyema kunako ukurasa wa 4 gazeti Jamvi la Habari. Wananchi Ngorongoro wazidi kufunguka. Wananchi Ngorongoro wazidi kufunguka. Utaisoma habari hiyo vyema kunako ukurasa wa 4 gazeti Jamvi la Habari siku ya hii leo Mei 15 mwaka 2023. Nikiachana na gazeti hilo moja kwa moja nikamate gazeti wa Machinga sauti ya mnyonge. Gazeti wa Machinga sauti ya wanyonge siku ya hii leo linasema Samia, kifo cha Membe ni pengo kwa taifa. Rais Samia anasema kifo cha Membe ni pengo kwa taifa. Ni habari kubwa hii mtazamaji, tumepata kuisoma katika magazeti takribani yote ya siku ya hii leo. Lakini linamaliza gazeti hili kwa kuandika Tanzania kinara ujenzi wa SGR kwa gharama nafuu kati ya nchi 5 Afrika. Tanzania kinara ujenzi wa SGR kwa gharama nafuu kati ya nchi 5 Afrika. Utaisoma habari hiyo vyema kunako gazeti wa Machinga sauti ya wanyonge siku ya hii leo. Asante sana mtazamaji kwa kutizama katika kurasa za mbele za magazeti siku ya hii leo tarehe 15 Mei 2023. Ungo ya kwanza tunaimaliza hivi, tutarejea hapa muda si mrefu kwa ajili ya kudurusu katika kurasa za nyuma mahususi kabisa kwa habari za michezo na burudani.
Kwa jina naitwa Meneja Sadiki Kasimoto, napatikana Nyegezi Kona, Sky Lounge Nyegezi Kona, Mwanza, Tanzania. Lengo hasa la kuwaita hapa ni kutoa taarifa kwa wakazi wa Mwanza na Nyegezi kwamba bado Sky Lounge inatoa huduma ya chakula na vinywaji na vitu vingine vyote ambavyo vinapatikana hapa. Vitu vinavyopatikana hapa vingine ni kaush, tuna huduma ya kaush, lakini tuna juice cocktail, tunatengeneza pia breakfast ya asubuhi, mchana na jioni. Sky haijafungwa isipokuwa kutokana na operation iliyokuwa inaendelea nchi nzima ya NEMC. Kwa hiyo kuna baadhi ya huduma kama muziki wa nje tuliamua kusitisha kwa muda kwanza kupisha operation ya kitaifa ambayo inaendelea, lakini kwa huduma zote za chakula na vinywaji, lakini pia pale lounge kuna kamziki kadogo ambako hakatoi sauti. Tumetengeneza lounge pale ndani kwa ajili ya watu ambao wanahitaji mziki kidogo, ila kwa huku nje kwa sasa hivi kwa mziki tutasubiri kidogo kutokana na utaratibu ambao tunataka kupewa na serikali. Kwanza tuendelee kuwa wavumilivu kwenye swala la mziki wa nje kwa sababu ni operation ya kitaifa, lakini Naomba tuhabarishane kwamba Sky Lounge bado iko wazi na inatoa huduma zote za chakula na vinywaji.
Karibu tena mtazamaji, na kwa sasa moja kwa moja tunaangazia kurasa za habari za michezo pamoja na burudani, na tutaanza na gazeti mahususi kwa habari za michezo na burudani, gazeti Mwanaspoti. Gazeti Mwanaspoti siku ya hii leo linaandika hawataamini kwa herufi kubwa kabisa zilizokolezwa na wino wa njano, wanasema hawataamini. Nabi atua Sauzi na Mkwara, mastaa waitaka fainali ya CAF. Utaisoma habari hii vyema kunako gazeti hili. Mudathiri afichua shangilia yake, atambia mataji mawili bara. Utaisoma habari hiyo vyema kunako gazeti hili. Simba mwendo wa show tu, Sako aibu vita mpya. Sako aibu vita mpya. Gofu yafanya kweli Jimkana. Utaisoma habari hiyo vyema kunako ukurasa wa 17. Championship yaisha kibabe, Madina afunika kwenye Open. Utaisoma habari hiyo vyema kunako gazeti Mwanaspoti. Nikiachana na gazeti Mwanaspoti, nikamate gazeti wa Machinga katika kurasa ya nyuma mahususi kabisa kwa habari za sport ama michezo. Lenyewe linaandika Chama kumvuta Feitoto Msimbazi. Chama kumvuta Feitoto Msimbazi. Utaisoma habari hiyo vyema kunako gazeti hili. Serikali kupeleka mashabiki wa Yanga FC kwa Madiba. Serikali kupeleka mashabiki wa Yanga kwa Madiba. Utaisoma habari hiyo vyema kunako gazeti hili. Yachanga safari ya mashabiki 55 utakaokwenda kuongeza hamasa. Mwana FA kuongoza wa Tanzania Afrika Kusini. Utaisoma habari hiyo kunako gazeti hili. Yanga yawasili kimafia kwa Madiba. Yanga imewasili kimafia kwa Madiba. Utaisoma habari hiyo vyema kunako gazeti hili. Nikiachana na gazeti hilo, nikamate gazeti Uhuru Ukweli Daima. Gazeti Uhuru Ukweli Daima siku hii leo linaandika siri ya Yanga msimu huu. Kuna siri nzito ya Yanga katika msimu huu. Utaisoma siri hiyo na kuijua kwa undani ama makala hiyo kunako gazeti Uhuru Ukweli Daima siku hii leo. Kamata nakala yako kujua siri ya Yanga msimu huu. Roy Hodgson kocha aliyegoma. Utaisoma habari hiyo vyema kunako ukurasa wa 22. Asante sana mtazamaji kuungana nasi katika pitio la kurasa za magazeti siku ya hii leo Mei 15 mwaka 2023, ambapo tumekusomea katika kurasa za mbele pamoja na zile za nyuma mahususi kabisa kwa habari za michezo na burudani. Langu jina naitwa Mohamed bin Yusuf. Hii ni VOT Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow katika kurasa zetu zote za mitandao ya kijamii. Wanasema sharing is caring. Jaribu kufanya hivyo na kumwezesha mwenzako apate madini haya ama habari hizi kutoka VOT Media, itakuwa ni swala jema. Utanisaidia mimi, utaisaidia VOT, tutakusaidia wewe pia kupata habari za uhakika na ukweli kila wasaa. Mwenzangu alikuwa ni Comic Cliff wa Badu wa Katabahu Fakir. Tunayeyuka huku tukiweweseka kiwenda wazimu.